Amen. Mimi ndo mkinga pekee niliokoka. Asante. Twende, tunakwenda kuimba wimbo unasema rudisha. Unasema rudisha. Kama na wewe ni miongoni mwa watu wanaosema lazima zirudi baraka zetu, yani kila kitu, simama tuchinde pamoja. Ehe!
Oliver.
Wako wapi wanaosema rudisha sasa?
Kama alificha leo atatoa.
Nani huyo?
Kama alikula leo atatapika.
Nani huyo?
Kama alizuia leo ataachia.
Leo lazima.
Kama alipanda leo tunang'oa.
Ehe. Aha.
Nasema rudisha Kipawa, kalama na nyota, rudisha kibali kazini na ndoa, rudisha.
Ehe. Wako wapi wanaorudisha? Rudisha wewe. Wako wapi?
Nasema rudisha kipawa, kalama na nyota, rudisha kibali kazini na ndoa, rudisha.
Aha. Wanaorudisha. Rudisha kila kitu wewe. Aha.
Tunaanza kununua mali za kwetu wenyewe, tunaanza kuomba haki ya kwetu wenyewe. Ikiwa Baba aliniumba nitawale, wewe ni nani upinge sitawale? Uzima haki yangu, amani haki yangu, baraka haki yangu, ushindi haki yangu.
Aha. Wale ambao uzima ni haki yao wako wapi sasa? Hey.
Nilikuwa mateka lakini Yesu kanikomboa.
Yesu kanikomboa.
Nilikuwa sijui lakini Yesu kanipa kujua.
Yesu kanipa kujua.
Nilikuwa sioni lakini Yesu kanipa kuona.
Yesu kanipa kuona.
Mimi mwana wa mfalme lazima niishi kifalme.
Lazima niishi.
Kama alificha leo atatoa.
Hey.
Kama alikula leo atatapika.
Hey. Wanaosema lazima atapike.
Kama alizuia leo ataachia.
Hey. Aha.
Kama alipanda leo tunang'oa.
Twende. Twende. Aha.
Nasema rudisha kipawa, kalama na nyota, rudisha kibali kazini na ndoa, rudisha.
Nasema oh. Wako wapi hao? Wewe rudisha tu. Wako wapi?
Nasema rudisha kipawa, kalama na nyota, rudisha kibali kazini na ndoa, rudisha.
Hey. Sisikii miruzi. Hey. Kila kitu lazima kirudi. Hey.
Lesa
Wewe waliorudishiwa wanachezaga hivi.
Lesa wa maka
Waliorudishiwa.
omwine wa Yesu, tata wa maka, tapali na kabira.
Hey. Hey. Tata wa maka. Barikiwe baba.
Ikiwa kwa Yesu hakuna kinyonge, sio tu tunakuja kibabe.
Kwa Yesu hapo sasa nakuja kibabe,
Uza haki yetu lazima tupate, atake asitake lazima ilete.
lazima tupate, lazima kilete.
Wewe ikiwa mali ya Baba, sikia
Wewe
Na mimi ni yangu,
uzima wa milele
na mimi ni wangu.
Nimevikwa ujasiri kama simba, sitishiki, na popote pale nitapokanyaga namiliki.
na miliki
Nilikuwa mateka lakini Yesu kanikomboa.
Yesu kanikomboa.
Nilikuwa sijui lakini Yesu kanipa kujua.
Ehe, wako wapi waliokombolewa?
Nilikuwa sioni lakini Yesu kanipa kuona. Mimi mwana wa mfalme lazima niishi kifalme.
Kifalme.
Kama alificha leo atatoa.
Twende hapa.
Kama alikula leo atatapika.
Sikia, sikia, sikia. Sikia. Fanya tu hivi.
Kama alizuia leo ataachia.
Fanya tu hivi. Fanya tu hivi. Ndio zinarudi hapo.
Kama alipanda leo tunang'oa.
Ndio kila kitu kinarudi.
Nasema rudisha kipawa, kalama na nyota, rudisha kibali kazini na ndoa, rudisha.
Nasema rudisha. Pawa barikiwe. Rudisha. MC anasema lazima irudi. Rudisha. Come on.
Nasema rudisha kipawa, kalama na nyota, rudisha kibali kazini na ndoa, rudisha.
Nasema ehe. Kipawa karama na nyota. Eh. Wako wapi wanaorudishiwa? Sijaona bado wanaorudishiwa. Eh. Come on. Lesa wa maka huyo. Lesa Mupondo. Eo tukabila. Wapi waliorudishiwa vipawa vyao? Nataka kusikia miruzi. Hey.
Mtoto ya zambe
Ehe. Sikia hiyo baba.
Tekesa yanda.
Tekesa yanda. Shebo. Ehe. Come on. Hey.
Yapi papaji mwana zambe Mulokole.
Ubarikiwe sana. Ehe. Mlokole. Tore ojipya.
Hey.
Wako wapi? Wako wapi?
Profeti JK
GK. Jitu la mbinguni.
Washa moto.
Zaidi. Jamani, kwa Yesu raha sio raha.
Amen.
Nataka kuona ambao wanaingia Kanaani leo. Haleluya.
Naingia Kanani yangu, naingia Kanani yangu. Ai. Mimi ni mali ya Bwana, similikiwi tena na hii dunia. Mimi ni mali ya Bwana, ai, similikiwi tena na hii dunia. Mimi ni mali ya Bwana, similikiwi tena na hii dunia. Mimi ni mali ya Bwana, nimenunuliwa kwa damu ya gharama. Mimi ni mali ya Bwana, similikiwi tena na hii dunia.
Amen. Barikiwe dada.
Mimi ni mali ya Bwana, similikiwi tena na hayo magonjwa. Mimi ni mali ya Bwana, similikiwi tena na hii dunia. Mimi ni mali ya Bwana, similikiwi tena na umasikini.
Wangapi hawamilikiwi na umasikini?
Ni mali ya Bwana, similikiwi tena na hii dunia.
Hebu kataa kabisa. Aha.
Mimi ni mali ya Bwana, similikiwi tena na hayo madeni.
Asante baba yangu.
Ni mali ya Bwana, similikiwi tena na hii dunia.
Nasema
Nasema leo natoka, leo natoka, sibaki leo natoka, leo natoka, twende leo natoka, naingia Kanani yangu, naingia Kanani yangu, naingia Kanani yangu, Kanani, Kanani yo, naingia Kanani yangu, kusiko na magonjwa naingia Kanani yangu, huko kuna baraka na uzima. Aha. Sikia. Mimi ni mali ya Bwana, similikiwi tena na hao wachawi. Mimi ni mali ya Bwana, similikiwi tena na hii dunia.
Aha.
Mimi ni mali ya Bwana, nimegharamiwa kwa thamani kubwa.
Wangapi ni wa thamani hapa?
Ni mali ya Bwana, similikiwi tena na hii dunia.
Wewe ni wa thamani sana. Haleluya.
Mimi ni mali ya Bwana, thamani yangu kubwa ndani ya Yesu. Mimi ni mali ya Bwana, similikiwi tena na hii dunia. Mimi ni mali ya Bwana, similikiwi tena, nasema na hii dunia. Mimi ni mali ya Bwana, similikiwi tena na hii dunia.
Yes.
Nasema leo natoka, leo natoka kwenye vifungo vyao, natoka kwenye utumwa wao, natoka kwenye kambi zao, natoka kwenye viti vyao, natoka makaburini kwao, natoka leo natoka. Kanani, Kanani, twende Kanani yo yo yo, naingia Kanani,
Fuatana na mimi.
Mungu awabariki.
Ongeza tena makofi kwa Jehova.
Haleluya. Makofi kwa ajili ya Yesu. Amen. Basi kwa sasa tunaendelea na sifa.
Nilisikiaga tu kwa watu, Mungu amefanya kwangu, nimepata mwana, yeah. Nikawala sikuacha kuwategemea, yani kama nilirogwa, akili zilifungwa, na badili waganga yanazidi magonjwa. Nimegundua mimi, nimejua, nimegundua mimi. Yeah. Ni kweli Mungu anajibu, Mungu anatenda tumwombapo. Ni kweli Mungu anajibu, Mungu anashuka tumwitapo. Ona, hakuna kizuizi, hakuna pingamizi ndani ya jina Yesu. Na hatutumii mizizi, tunguli wala hilizi, bali jina Yesu. Wengi wamekuwa matomaso, moyo wa kutoamini, wengine hata waone kwa macho bado hawaamini. Kusimamia dini na imani potofu, Mungu habagui dini, ni tiba kwa yeyote mdhoofu. Imani yako kwake ndiyo tiba yako, ukimwamini hakuna shida kwako. Nilikuwa mbishi zaidi ya Tomaso, maana sikuamini hata nione kwa macho. Kibogoyo alinitesa, kwa dharau alinicheka, akanigeuza mateka, nami kwake nikabweteka. Kumbe kuna mwamba zama sikujua, nikajikuta mwamba, kumbe napotea. Shuhuda naziona, najitia upofu, kumbe muda ningepona, tiba ipo huku. Mungu anajibu, kumbe Mungu anafanya, Mungu anafanya, Mungu anajibu, Mungu anajibu, Mungu anatenda, Mungu anatenda, kumbe nimejua, nimegundua mimi, nimejua, nimegundua mimi. Anajibu Yesu, anafanya Yesu, anatenda Bwana, anatenda Bwana. Oh, oh, oh.
Sikia, nimegundua siri wote
Yesu komando,
niliyokuwa sijui.
Yesu, Yesu komando,
leo nimeamini
Yesu, Yesu komando,
kwamba Yesu ni wote
Yesu, komando.
Anaweza Yesu, anafanya Yesu, anatenda Yesu. Nimeamini mwenzenu, anatenda Bwana Yesu, anaweza Bwana. Kanisa mbarikiwe sana.
Amen. Nabwike hapa ndio nyumbani kwao.
Mwema, Mungu yu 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 mwema.
Mungu yu mwema, yu mwema, yu mwema.
Mwema Bwana, mwema Bwana, Mwema Bwana, mwema Bwana,
Wewe wanaosema Mungu yu mwema, nataka kusikia vigelegele.
mwema Mwema Bwana.
Bado miruzi haijasikika wewe. Yara mwetu ndurigwe.
Natembea kibiashara, natembea kindoa, wanatembea watoto wangu kielimu.
Inua mikono juu, tunawapasua leo. Na anatangaza siku 3 za msiba.
Sema kila mchawi uliyekuwa umekamata majoni leo natuma panga, upanga, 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 upanga.
Mrejesheni huyo, ndiko alikompigia huko, mrejesheni.
Upanga.
Inua mikono juu, tunapeleka moto sasa pale ilipo karama yako. Mnanielewa? Mimi nitaanza kufundisha wakati karama imerudi, kipawa kimerudi. Kuna wafalme hapa waishi kifalme, wamedhibitiwa na maroho ya kwao ya kichawi, ya kiganga, na wanajisifia. Sasa mnaomba muwe hodari, nyewe wazee wa kanisa huko nje muwe hodari. Inua mikono juu,
sema Yesu, leo wewe joka, wewe mchawi, leo natuma moto, rusha moto, rusha moto, rusha moto, rusha moto. Vipawa vinaachiwa, vipawa vinaachiwa, vipawa vinaachiwa, vipawa vinaachiwa, vipawa vinaachiwa, vipawa vinaachiwa kwa jina Yesu. Yesu ndiye nilituma hapa, naita vipawa kwenye mapango, kwenye chupa, na pasua vipoyo kila eneo, pasua, pasua.
Amekuja ametoka kule.
Ita kipawa, ita kipawa, ita karama. Leo kitaeleweka. Tunakamata walioshika kipawa, walioshika ndoa, leo navuruga. Hao wachawi wanapigwa, wanaachia, wanapigwa, wanaachia, wanapigwa, wanaachia, wanapigwa, wanaachia. Upanga unawafuata, upanga unawafuata. Achia karama yako, kipawa chako, wanaachia. Leo, sema leo, sema leo, tunakamata iwe mashariki, iwe magharibi, iwe kansa, iwe ushawi.
Sasa saizi muda wa lile kaburi walilokuandalia wanaingia wao. Inua mikono juu, inua mikono juu. Iwe kijijini kwenu, iwe popote pale, huu muda wa kaburi wanaingia wao. Mimi nitahubiri dakika chache leo, tutaondoka.
Sema kila kaburi, kila kaburi waliloniwekea njia panda, kila eneo, kila eneo, kila eneo, iwe mashariki natuma upanga, iwe magharibi natuma upanga, iwe kaskazini natuma upanga, iwe kusini natuma upanga. Kila roho za kichawi, roho za Agenti zilizokuwa zimeshika hatua zangu leo na wanyang'anya, nyang'anya leo, nyang'anya leo. Natangaza sherehe wiki kesho ni sherehe, ni wiki ya sherehe, sherehe ya vipawa, sherehe ya vipawa, sherehe ya vipawa, sherehe ya karama, karama, karama yako, kipawa chako, kipawa chako, kipawa chako, kipawa chako, sherehe yako, sherehe yako, sherehe yako, sherehe yako.
Amen. Amen. Wazee wa kanisa mkae huko huko na mashemasi. Kama mtakuwa mnasikiliza mlangoni muendelee kuomba. Amen. Naomba mkae haraka. Nina dakika chache. Mheshimiwa diwani atasalimia mwishoni wakati nikimaliza ibada. Amen. Vipawa na karama vinarejeshwa. Leo kanisa letu tuna mheshimiwa diwani wa Mpiki yuko hapa na amekuja kumwabudu Mungu. Haleluya. Amen. Biblia inasema mwenye heshima mpe heshima. Sio kwa sababu baba kwa nini anatangaza? Naye ni kondoo. Naye ni mshirika tu. Lakini tunaamini kile cheo alicho nacho. Haleluya. Umeona shetani alivyo mpumbavu. Naomba Mungu awasaidie. Mungu awasaidie, muwe makini sana waimbaji. Huyo anatoka anaenda uwani. Roho Mtakatifu niko hapa nagonga kengele. Ndo walikuwa anatua tu na mimi nimetua madhabahuni bila utaratibu. Sasa mbona wengine hajaimba? Ndo niko hivyo. Wale si wachawi wanatumwa kuharibu maisha yako, na mimi nimetumwa kutengeneza maisha yako. Anaenda huyu mtoto huyu anaenda uwani. Hebu tuambie imekutokea nini? Maiki kwapi? Waimbaji nawaambia muwe serious sana, ya kina Miringa. Kimekuta kitu gani? Hiyo maiki inaongea. Au iache. Maana sasa watu endelee na kazi tu. Jina la Bwana ibarikiwe. Anaingia uwani, anatoka, mtu mwenyewe umjui.
Sura nikiangalia naijua kabisa, yani sura namfahamu kwa sababu nilitoka mara mbili. Mara kwanza nikatoka nikakuta kuna mtu amenishika hapa, afu nikageuka nikamwona, afu nikapotezea, nikaingia ndani. Lakini
Wanakushika unapotezea.
nikaingia ndani, nimekaa kwenye kiti, nikashangaa najisikia mapafu yanabana sana. Afu nikakumbuka mbona kuna mtu kama amenishika chooni. Nikatoka tena nje kumwangalia sijamkuta. Ndo pale nilipotoka tu hali ikazidi kuwa mbaya, ndo nikaanguka nikanajisikia vibaya.
Kaeni na utakatifu. Kaeni na Mungu. Leo ni siku ya vipawa na karama. Tumetangaza wiki nzima, wiki mbili zote, na utaona miujiza inayotendeka hapa leo. Kwa sababu shetani na mawakala wake wamejua nini kinachoendelea. Hivi ndio naanza kuhubiri. Wameshaelewa leo ukirejeshewa kipawa, ukirejeshewa karama, kama biashara ilikuwa iendi, kama kazi ilikuwa iendi, inaanza kwenda tena. Yaani nyie bado hamumshangilii Yesu maajabu ya Mungu.
Twende vipawa na karama. Tunasoma Wafalme wa Pili 4 mstari wa kwanza.
Wafalme wa Pili 4 mstari wa kwanza. Wafalme wa Pili 4 mstari wa kwanza. Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana na alimuia amekuja ili ajitwalie wana wawili kuwa watumwa. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako nina kitu nyumbani, sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Maana yake yeye hajaelewa kuna nabii alikuwepo amemtumikia Mungu, amekufa na madeni, wenye madeni wamemfuata wanaomdai, lakini ana kipawa kiko ndani. Chupa ya mafuta manake kipawa. Chupa ya mafuta manake kipawa. Chupa ya mafuta manake kipawa. Akasema mstari wa 3, akasema nenda utake vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache. Manake ukiwa na kipawa, vyombo vitupu vitajaa mafuta, vitajaa maisha, kwa sababu ya kipawa ulicho nacho. Anasema katwae vyombo vitupu. Nabii amekufa, lakini ana Mungu amekufa na wana madeni, watoto wake wamekuja kuchukuliwa, lakini ni nabii alikuwa anatenda miujiza, alikuwa anamfahamu Mungu pande moja. Mstari wa 4, kisha uingie ndani ukajifungie mlango wewe na wanao, ukavimiminia mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge. Nasema leo chombo kitupu kitajaa mafuta. Wewe ulikuwa mtupu, leo utajaa mafuta. Nasema wewe uliye mtupu leo utajaa mafuta. Leo unaenda nyumbani kwako na chombo kimejaa mafuta. Manake wapo wachawi wanazuia karama, wanazuia vipawa. Ndio maana Yohana 10:10 anasema mwivi aji ila achinje. Naomba niangalie muwe serious nyie.
Amen.
Ili achinje auwe. Manake kazi ya shetani ni kuua vipawa. Tunao watoto wanasoma hawana uwezo wa kufaulu kwa sababu shetani kanyang'anya vipawa.
Amen.
Tunazo ndoa zinaharibika, kipawa kikiondolewa ndoa inaharibika.
Amina.
Kipawa kikiondolewa mwilini mwako magonjwa yanaingia.
Amen.
Unayenisikiliza uniangalie mbele.
Amen.
Shetani anaogopa kipawa. Kipawa ni kama kito cha thamani machoni pake yeye aliye nacho, na kila kinapogeuka mama kinafanikisha, kinapogeuka kipawa kinakusaidia. Shetani anaiba kipawa na karama ili wewe uteseke. Kuna watu mnaishi maisha sio ya kwako.
Amen.
Wengine waliibiwa vipawa kwenye uzinzi, wengine waliibiwa kwenye ulevi. Kipawa chako ni cha thamani. Kipawa ni zaidi ya ghorofa. Kipawa ni zaidi ya chochote wa kufanikiwa. Wao wanataja magari, wanataja farasi, wanataja uchawi, wanataja uchawi, tunataja Yesu. Wanataja uchawi, tunataja Yesu. Wanataja magari, tunataja Yesu. Wanataja vibuyu vyao, tutataja Yesu. Sema ya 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 ya. Kipawa chako leo kitainuka.
Amen.
Wamechanganyikiwa hivyo, wanatuma uchawi, wanasema lile kanisa kwa nini linaongezeka? Wapo tutaongezeka.
Amen.
Nasema mwezi unaokuja
Hivi tunaanza umwezi kubomoa hili jengo, tunasogea nyuma. Kama unaelewa itika amina, sema amina mwanangu. Waliiba kipawa chako, leo kinarejea kwa jina Yesu. Endelea kukataa dhambi, endelea kukataa uzinzi, endelea kukataa mabaya. Bwana atakusaidia mwanangu. Ulikuwa unaenda sokoni upate kitu, leo utapata kitu.
Barikiwa mwanangu. Yesu mwenye kipawa akaenda jangwani, akawauliza akina Petro, hao watu wana njaa, mna nini? Akasema tuna mikate mitano. Manake mikate mitano, tuna huduma tano hapa.
Akasema na hiyo mikate wameshika watoto.
Watoto hawana hila. Kila anayetaka kuwa mkubwa awe kama mtoto.
Amen.
Manake unyenyekevu.
Amen.
Sikiliza, pana mikate mitano na samaki wawili. Manake kuna agano la kale na agano jipya yamekutana. Yesu yeye ndo agano jipya. Mwanangu, mwaka huu utafunga agano na Yesu, utafunga agano na Yesu. Akasema hapa ni nyika,
akavunja vunja ile mikate, wakala chakula watu 5,000, watu 7,000, wanawake na wanaume.
Leo mnara wako utashika, leo mnara wako utashika, biashara yako itainuka, maisha yako yatainuka. Mama, hautalia tena, hautalia tena, hautalia tena, hautalia tena, hautalia tena, hautalia tena. Geregesha leo, geregesha leo, geregesha leo, geregesha leo, geregesha leo.
Leo tunayo maamuzi magumu.
Amen.
Wako wapi wenye maamuzi magumu? Barikiwa mwanangu.
Amen.
Wenye maamuzi magumu nataka vigeregere hapa.
Yes.
Nilikutana na baba mmoja anafanya biashara. Kila akianzisha duka linakufa hardware. Akaja mtumishi, duka langu linakufa. Nikamwambia kuna nini? Anasema najitahidi sana, nauza mashamba, naweka dukani linakufa. Nikauliza kuna nini kinachoendelea? Naongea naye, naanza kumuuliza, pepo zinapiga kelele ndani yake. Zinasema alikuja mteja mmoja na noti mbovu ametumwa. Akasema hii noti mbovu, yeye huyu maisha yake yatakuwa mabovu siku zake zote.
Anashangaa biashara imeisha. Na mimi nikasema leo nakupa 10,000 noti mpya, utashika hela mpya, utashika hela mpya. Hadi leo maisha yake yameinuka. Namuona dada anainuka hapa, namuona mama anainuka hapa. Walikataa, walisema utakufa na huo uvimbe. Nasema utakufa bali utaishi. Washindi waseme amina, sema amina.
Mama akaambiwa, barikiwa mwanangu. Mama akaambiwa leo kitaeleweka.
Amen.
Akaambia Elisha sikuachi. Mwambie mwenzio Elisha simwachi.
Elisha simwachi.
Elisha akaambia nenda ndani ya nyumba. Baada ya kwenda ndani ya nyumba, kilichotokea ndani ya nyumba ile, akashangaa, akasema kazibe vyombo kwa majirani. Nasema mwaka 2024 tutafanya biashara na majirani zetu, tutapata faida kwa jina la Bwana. Tunaenda kwa majirani, tunachukua utajiri wao, tunachukua pesa zao, tunachukua mali zao. Sema amina kama unanielewa, sema amina kama unanielewa. Geregesha leo, geregesha leo, barikiwa.
Walienda kwa Mwakipande, walienda si kwa nani, walishika vitunguli kwenye makaburi ili we ufe. Mwanangu, kila magonjwa yametoka kwa shetani.
Amen.
Asikuzubaishe mtu kwamba magonjwa ametoa Mungu, hakuna.
Amen.
Kila malazi, visukari, kansa, si vyote, shetani ana kiwanda cha magonjwa kuwatesa wanadamu, na Yesu ana kiwanda cha uzima
tele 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 tele. Wanaopokea uzima tele, wanaopokea uzima tele, wanaopokea uzima tele, kwenye biashara uzima tele. Yesu alikuja ili tuwe na uzima tele, ili tuwe na uzima tele. Pokea uzima mikono yako, pokea uzima biashara yako. Sema amina tena.
Bwana uende kwa waganga, usiende kwa waganga mwanangu. Yesu ndio jibu la mambo yote. Yesu ndio jibu la mambo yote. Yesu ndio jibu la mambo yote. Kama watu walikusahau, leo naachia upako wa kuharakisha wakakutafute leo.
Amen. Napokea. Yes.
Ukienda kwenye biashara utauza mapema kuliko wapagani, utauza mapema kuliko wachawi, utafanya biashara kimataifa, utainuka kupita kawaida.
Yes. Yes. Ndio. Yes.
Sema amina kwa jina la Yesu.
Amen.
Kamata Yesu, tembea na Yesu.
Ndio.
Hata akikukataa tembea na Yesu.
Yes.
Wakikupinga tembea na Yesu.
Yes.
Kuwa na Yesu ni zaidi ya faida. Kuwa na Yesu ni zaidi ya ushindi.
Amen.
Yule mama akagundua anachotafuta Elisha nacho, akajifungia ndani. Mafuta ni karama, chombo ni kipawa.
Amen. Amen.
Mafuta ni karama, chombo ni kipawa.
Amen. Amen.
Mafuta ni karama, chombo ni kipawa.
Amen. Amen.
Leo chombo na kipawa na karama ambayo ni mafuta. Leo mwanangu, ujae leo, ujae faida, ujae faida, ujae faida, ujae upako, ujae nguvu za Bwana, ujae maombi.
Yes. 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 Ndio.
Kipindi hiki kuwashinda wachawi, jaa maombi, jaa maombi.
Yes. Yes.
Sijawaelewa. Naingia ndani sana. Naingia ndani sana.
Amen.
Ana kipawa, anajua ni chombo kiko ndani, anachezea chombo ndani, kumbe ni kipawa alichozaliwa nacho. Mafuta yanatoka kwa Roho Mtakatifu, maana yake karama. Leo nami naweka mkono wako juu yako, unaenda kuinuka kwa jina la Yesu.
Amen.
Nini karama yako? Jana walikukataa, leo watakutafuta.
Yes.
Jana walikupinga, leo watakusikiliza.
Ndio.
Jana walikukataa, leo watakusikiliza.
Ndio.
Jana walikupinga, leo hautapingwa. Hautapingwa mama, hautapingwa baba.
Yes. Yes.
Mtenda dhambi ni mshamba.
Masanja aliimba wimbo mmoja, pepo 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 la kudanga, bwana mwimbi.
Kemea pepo. Kemea pepo. Kemea pepo.
Akajulikana hivyo hivyo, kipawa na kibali.
Kwa sababu ana kibali Masanja, anaimba pepo pepo, kemea pepo, pepo na kudanga.
Kemea pepo.
Hapo hapo dunia nzima amejulikana. Hivi anaenda Marekani sasa, mwana wani wanampinga, wanamwambia mchungaji gani? Anasema naye nijua aliyeniita.
Asikujue mwanadamu, akujue aliyekuita, akujue Jehova Shama. Mwaka huu tutaelewana. Sema amina kama unanielewa. Wakukataa wengi.
Ukiona unakataliwa sana, ujue unapendwa
sana. Kama una kitu kikubwa huwezi kukubalika kirahisi.
Amen.
Baba yako niko hapa, wengine huko wanapiga kelele, haiwezekani, yule Freemason, yule nini, manake wamechoka. Mimi nasema inuka mwanangu kwa jina la Yesu, inuka mwanangu kwa jina la Yesu.
Amen.
Wakauinuka kibiashara, wakauinuka kiroho, wakauinuka kipesa, wakauinuka kiuchumi.
Yes. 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 Yes.
Mwaka
mwanangu inuka.
Amen.
Msisogee sana mabodyguard kwenye kamera. Unaikwepa kamera, sogea hivi. Haleluya.
Amen.
Sema amina kwa jina la Yesu.
Amen.
Lazima tuinuke. Kuna watu walishika vibuyu wako makaburini, walisema wewe ni tatizo. Mimi nasema wewe ni faida, wewe ni faida, wewe ni faida.
Ndio. Yes. Yes.
Walishika makaburini kibuyu, wakasema tunaharibu maisha yake. Na mimi leo nashika Biblia nasema wewe ni faida, wewe ni faida, wewe ni faida, wewe ni faida,
Ndio. Ndio. Yes. Yes.
wewe ni faida.
Ndio.
Mwaka huu ni faida.
Ndio.
Waliokuwa na kufizia kwamba utaaibika, nasema wataaibika wao.
Yes.
Yesu siku ya tatu kaburini, wakasema ameisha, wakaweka na jiwe, wakashangaa Mungu ametuma malaika amebiringisha lile jiwe. Naona malaika anabiringisha jiwe kwenye ndoa yako, anabiringisha jiwe kwenye biashara yako.
Amen.
Siku ya tatu ikifika, hakuna kuzuia.
Ay.
Amen.
Wanaweza akazuia siku ya kwanza, sawa.
Wanaweza kazuia siku ya pili,
Mbona hamsemi?
wanaweza kazuia siku ya kwanza, sawa.
Sawa.
Wanaweza kazuia siku ya pili, sawa.
Sawa.
Siku ya tatu hatuzuiriki.
Hawatazuia.
Mwambie mwenzio uko siku ya ngapi? Mwambie achakulia. Ukiwa siku ya pili achakulia.
Siku ya tatu, waliokataa siku ya kwanza, waliokataa siku ya pili, siku ya tatu wanasema mwache aolewe, mwache aolewe, mwache aolewe, mwache aolewe, mwache aolewe, mwache ajenge, mwache ajenge, mwache ajenge, mwache ainukiwe, mwache ainuliwe, mwache afanikiwe, mwache afanikiwe. Siku ya tatu, siku ya tatu,
Siku ya tatu. Siku ya tatu kipawa chako kinainuka.
Amen.
Barikiwa mwanangu. Wakasema siku ya pili.
Sikiliza, unajua alikuweje? Wakati Yesu amemuua siku ya kwanza, wakawa wanashangiliana, wanagonga. Hebu njoo tugonge katibu. Wanagonga hivi. Tumemweza yule jamaa eti. Tumemweza Kasyupa eh. Tumemweza eh.
Kabisa kabisa.
Tumemweza. Tumemuua.
Ameisha.
Alijifanya mjanja.
Hakuna kitu sasa.
Akina mama tunaruka ruka vigeregere. Sijasikia vigeregere. Wanasema amemuua. Siku ya pili wanasema umeona? Wanawatania wafuasi wao. Yuko wapi yule mlisema anafufuka? Wakaweka na walinzi. Wamekuwekea walinzi. Wameweka walinzi kwamba huyu haji kufanikiwa.
Wamesahau Mungu wako. Ni siku ya tatu utainuka kipawa chako. Akatoa kuzimu, akainuka nacho. Naona karama, naona kipawa kinainuka mwaka by power, by fire.
Kuna watu wanasema tumemweza. Saizi ana biashara, saizi ana madeni, saizi amekwisha, mtoto wake ameisha. Wanasema Devi labda ameisha kabisa. Wanashangaa siku ya tatu
Devi yuko hapa anacheza, anamtukuza Bwana. Walijuta kufa, hujanielewa tu wewe, ungesema amina zaidi yako. Watazuia siku ya kwanza, watazuia siku ya pili, siku ya tatu hatuzuiriki kanisa. Sema
Mwambie jirani yako, walinizuia siku ya kwanza,
Walinizuia siku ya kwanza, walinizuia siku ya pili.
walinizuia siku ya pili, Wanapongezana kabisa, tumemaliza huyu. Siku ya pili sikia, wakasema tumemaliza kabisa huyu. Siku na watu wanasema tumemaliza, tumemweza, hana jina tena, ngoja tumchafue. Wakasema huyu tumchafue, haribikiwe.
Wamesahau Yesu, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Alifanyika maskini, sisi tuwe matajiri. Acha kuogopa maneno ya wanadamu, futa ajenda zao. Mwaka huu ni mwaka wa network, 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 network.
Ndio.
Zote wakamtoboa na macho, wakasema Samsoni kuisha habari yake, tumetoboa macho. Walisahau siku ya tatu nywele zitaota.
Sio siku ya tatu.
Sio siku ya tatu.
Magdalena kufika kaburini siku ya tatu, malaika akamwambia, akakutana kwanza na mwanaume mmoja anaitwa Yesu, akasema unamtafuta aliye hai miongoni mwa watu waliokufa, unamtafuta kwenye madeni tajiri, unamtafuta kwenye ugonjwa mzima, unamtafuta kwenye kufeli aliyefaulu, unamtafuta kwenye dhambi aliyeokoka, unamtafuta.
Ha, ha. Mwanangu, naona kipawa chako. Huyu mbele anakuja. Huyu mwangalie anayekuja mbele huyu. Hii kipawa kinamshukia. Kipawa kinamshukia. Hicho tayari. Hicho ni kipawa chake. Kinamshukia kipawa. Kinamshukia kipawa. Kinamshukia kipawa. Kipawa
Chako mwanangu, hautaaibika tena. Mshike sana, hautaaibika tena.
Tayari anaondoka, tayari. Ya msoma yanaondoka. Hey. Mwambie mwenzio sitaaibika. Mwambie siku ya pili nionee. Mwambie tu, mwambie siku ya pili nionee. Ya kwanza nionee.
Ya tatu, Magdalena anaambiwa wewe biashara yako haipo kwenye madeni tena. Nenda Kariakoo mwanangu, nenda Dubai mwanangu, kafanya biashara. Yesu yu hai, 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 Yesu yu hai. Yesu amefufuka, amefufuka. Mwanaume simba la kabila la Yuda akiingia ndani ya moyo wa mtu, dhambi inakimbia. Uzinzi unakimbia, uzinzi unakimbia, utapeli unakimbia, madeni yanakimbia.
Unarekodi vizuri somo. Nasikia upako mkubwa sana. Kuna nguvu ya Mungu kupita kawaida. Kuna watu walituweka nyuma mfumo, nafasi zetu ziko mbele. Kuna watu walituweka nyuma kwa sababu wana ndugu zao, kwa sababu wana maskofu ndugu zao, wakuambia mwanangu njoo kae mbele. Tuliwekwa nyuma. Kuna watu walituweka nyuma kwa sababu hata tukienda hospitalini walituweka nyuma, hatuna ndugu,
lakini akatokeza Yesu akatuponya magonjwa kabla hatujafika hospitalini ambako hatuna ndugu, akatuponya BP, akatuondolea ukimwi. Sema amina kwa jina la Yesu.
Mwambie mwenzio siku ya tatu. Mtikise jirani yako, mwambie siku ya tatu. Siku ya tatu anaanza kushangaa kama bata. Ha. Ha. Sikia siku ya tatu ikifika. Nisikilize, siku ya tatu anaanza kushangaa kama bata. Sema ha. Amenunua gari na huyu. Ha, lako yako hili. Nyumba yako hii. Gorofa yako hii. Eti na umeokoka. Eti na ni mtoto wa madhabahu ya moto lao. Wanabaki wanashangaa kama bata. Wanashangaa kama bata. Wanashangaa kama bata. Ha, si unajua bata? Anajiarishia huko anashangaa.
Ndivyo wachawi watajiarishia huko wanashangaa habari njema. Yesu amebeba habari njema. Yesu amebeba habari za ushindi. Yesu amebeba habari za ufalme. Sema
aliyekataliwa sana ndio ana kitu kikubwa sana. Barikiwa mwanangu, Yesu akuzidishe. Sikiliza, siku ya tatu hayupo mwanaume anaweza kusimama. Wakachukua jiwe
kubwa wakagonga na muhuri, hakuna kutoka, hata atakayelishika. Sikiliza, ukisoma historia, atakayelishika lile jiwe inatakiwa uwawe.
Ndio maana ule muhuri tuone atakayemuua malaika. Mungu akatuma, akutuma wanadamu. Kuna muda Mungu kukusaidia anatuma malaika, sio watu. Akaja malaika akabiringisha jiwe.
Tu kansa kule, tu kisukari kule, tu uzinzi kule, tu ujambazi kule. Akaingia Magdalena akashangaa, mbona yuko wapi Bwana wangu?
Akajua ni mtunza bustani. Sikiliza, akajua ni mtunza. Sikiliza, ye Adamu alinyang'anywa kitu chake alipotenda dhambi kwenye bustani ya Eden. Ikabidi Yesu naye afufuke ulimwengu wa roho kwenye bustani ya Edeni,
awarejeshe vipawa, awarejeshe karama. Na ingia kiufunuo ulimwengu wa roho. Manake alinyang'anywa Adamu, alinyang'anywa akatenda dhambi.
Mungu akasema na mimi nitafufuka kwenye bustani ile ile iliyokuwa
pale pale ulipoingia biashara, naziona faida zako, naona biashara yako pale pale ulipokataa, naona ndoa yako, naona kampuni yako, naona biashara yako, naona leo, naona leo.
Mwanangu, kataa dhambi. Wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Akafufuka kwenye bustani pap. Na anapofufuka afufuki peke yake, alifufuka na wingi. Makaburi yakaanza kufufuka. Kuna watu wamewekwa nyota zao makaburini. Leo kipawa chako kiko makaburini, leo nakiita kwa
jina la Yesu. Wakafufuka, akaambia nendeni mkafanye biashara. Siku ya tatu hatuzuiliwi. Nasema siku ya tatu hautazuiliwa. Siku ya tatu hautazuiliwa mwanangu. Natangaza uhuru wa Yesu.
Naona kuna watu nguvu inawashukia. Roho Mtakatifu ananiambia kuna nyota zinatoka kwenye mashimo siku ya tatu. Kuna watu na vipawa vyao walikamatwa na mashetani kwamba uwe mlevi tu, hela zote ziwe zinaisha huko kwenye uzinzi, unaacha hata kumtunza mamako 2000. Shetani aligeuza ufahamu. Leo hautarudi
tena kwenye uzinzi, hautarudi tena kwenye dhambi. Sema amina. Kuokoka ni zaidi ya akili. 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 Kuokoka ni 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 akili. Kutenda dhambi ni ushamba.
Kakachukua vyombo, kakashangaa vyombo vyote vimejaa,
vikajaa vyombo vyote, upako, karama. Watoto wake wakaenda Dubai, wakaenda dunia yote kuzunguka. Manake vyombo ni kipawa, mafuta ni karama,
vikakutana, vikaungana. Ile nyumba walionekana wana madeni ndio ikawa nyumba ya kwanza kusaidia watu. Hivi kuna mtu ananielewa hapa? Ndio maana unaona mapepo yanapambana sana na watu wenye vipawa, watu wenye karama yanapambana. Yanajua tukimshikilia huyu, angalia aliyekuwa anaishi makaburini yule, baadaye akawa askofu wa Dekapoli. Yule Mgerasi, mapepo yamekaa ndani yake miaka na miaka, yamempeleka makaburini, kumbe ni askofu. Kuna mara inatakiwa ukamiliki, kwa sababu yakiondoka majini, yakiachia hicho kipawa chako, yakiachia karama yako, unaenda kumiliki, kwa sababu mwanzo wa uumbaji tuliumbiwa umiliki. Sikiliza, ndio maana Yesu akaja ile Yohana 1:1 akasema hapo mwanzo alikuwapo neno. Kwa nini alisema vile? Hapo mwanzo alikuwapo neno, na huyo neno alikuwapo kwa Mungu. Manake mwanzo kulikuwepo hakuna magonjwa, mwanzo kulikuwepo hakuna umaskini, mwanzo kulikuwepo hamna kitu. Sisi kanisa inatakiwa turudi mwanzo, turudi mwanzo wa Injili, turudi mwanzo wa wokovu, turudi mwanzo wa neno.
Ukipotea mbele, rudi mwanzo.
Leo tunarudi mwanzo.
Hapo mwanzo kulikuwepo neno, na huyo neno alikuwepo Mungu.
Hajasema hapo mwanzo kulikuwepo ukimwi, hajasema hapo mwanzo kulikuwepo magonjwa, hajasema hapo mwanzo kulikuwepo hasara. Naona nguvu ya Mungu, naiona nguvu ya Mungu, vipawa hapa. Kuna waimbaji wataimba kupita kawaida hapa, kuna wanafunzi wataongoza hapa, maana maksi zao zilikuwa mbaya. Leo kwa mamlaka ya jina Yesu, leo wanaenda kuwa wapya kwa jina Yesu, wanaenda kuwa wapya kwa jina Yesu. Hata kama walikuwa wanakunywa damu,
damu inakauka,
damu inakauka, leo damu inarudi. Kuna mmoja alikuwa na damu tatu hapa, kila wakimuongeza damu tatu, kila wakimuongeza damu tatu, nikaomba hadi leo ana damu 12, haijaipungua
tena.
Manake wapo wanaonyonya damu ulimwengu wa roho, walitoa sadaka makaburini kwamba damu yake ni nzuri, damu yake ni utajiri. Unajua hapo wanafanyia biashara hiyo damu, inapopungua ile damu, sio ukafikiri inapungua tu damu. Sawa, madaktari watakujibu vile walivyosoma, na mimi nakujibu kule nikotoka mbinguni kwamba damu yako naiunganisha na damu ya Yesu leo, hawataiba tena. Mara wanakuambia ni uvimbe. Hakuna uvimbe pale mwanzo. Hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, pasipo yeye hakikufanyika chochote. Hata ndoa zimegoma, niangalie ni mbele. Sasa leo nanyosha mkono wa Kristo, mkono wa Mungu uwe juu yako. Hakuna kisukari, naiona hiyo nguvu inaachia, inaachia kipawa, inaachia karama, karama ya biashara. Kuna mwingine hapa akitoka, familia nzima imetoka, wamemzuia kwenye malango, namuona familia nzima imetoka kijijini, familia nzima imetoka kijijini. Ukiona ana mtaji mdogo, lakini yeye ndo anamuomba hela, tutumie hela, manake ndani yeye ndo bilionea. Wako hapa na waona mtaa huu, na waona kama utashangaa shauri yako. Mimi naona au hapa nawaona, nawaona leo, nawaona wachomoka, wanachomoka kwenye makaburi ya ukoo. Sio niseme kila siku na nyewe watenda kazi, manake nikionyesha huku kimbieni huku. Kwa hiyo siku manoga ingia nani?
Karama ya Mesia, kipawa cha Mesia, kipawa cha Mesia, kipawa, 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 karama, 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 kila eneo, karama, kila eneo, omba, karama, kila eneo, karama iliyoshikwa, iliyoshikwa, karama ya mwanafunzi, karama ya mwanafunzi, pale, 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 pale. Karama, karama, beba juu, beba juu, beba juu, karama iliyozuiliwa, tikisa mikono, karama, tikisa mikono yote, tikisa mikono, piga mikono, piga, wanapigwa, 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 kushoto, kule mbele, kule mbele, wanapigwa, nakamata yale majoka yaliyoshika karama, yaliyoshika kipawa, leo we kipawa, nyota, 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 inaachiwa, inaachiwa, iliyo makaburini, iliyo makaburini, iliyo makaburini, iliyo makaburini, iliyo makaburini, inatoka, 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 kufa, kufa, tarehe ya kifo, tarehe ya kifo, tarehe ya kifo, tarehe ya kifo, inafutwa, inafutwa. Malaika anabirigisha jiwe kwenye ukoo wako, abigisha jiwe, abigisha jiwe, kamata, kamata mawe walioweka, kamata, kamata.
Omba mwenyewe ambao hataki acha. Inua mikono juu.
Karama, karama, inua mikono, kila karama yako inarejea. Mlio nje ingieni ndani. Karama naita za wazee wa kanisa, za mashemasi, naita karama za wahubiri wakubwa, za waimbaji wakubwa, waimbaji watakaotikisa dunia, waimbaji, wafanya biashara, wasomi, wasomi, wanafunzi, wanafunzi. Hayo, huyo mwanafunzi anachomoka, anachomoka, waitumia akili yake, anachomoka, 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 anachomoka.
Toa sauti, ita karama yako. Nyambo amuombi nyinyi. Hatujaja kukaa hapa, ita cha kwako. Usigeuke kutusumbua ndani ya kanisa. Naziona karama zinatoka. Namuona
kiongozi wa familia, binti kiongozi wa familia, amebeba utajiri wa familia, amebeba ushindi wa familia, amebeba utajiri wa ndugu zake, wa ndugu zake, amebeba utajiri, amebeba utajiri, amebeba utajiri. Beba kule, beba kule, beba kule. Amebeba utajiri wa familia, waliobeba utajiri wa familia, waliobeba utajiri, waliobeba utajiri wa familia. Haya, wanaachiwa.
Omba wewe, omba. Inua mikono juu. Naona waliobeba utajiri bado tikisa mikono. Naziona nyota zao zimekamatwa. Wengine wako kwenye maduka ya watu wameshikwa, wameshikwa, hawajaolewa, nyota zao zimekamatwa. Pale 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 wanaachiwa, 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 wanaachiwa. Kaburi linapasuka, kaburi la elimu linapasuka, kaburi, kaburi, kaburi. Tayari makaburi yanaachia, makaburi yanaachia, makaburi yanaachia. Kichwa kinauma upande, kichwa kinauma upande, kila mwisho wa mwezi, kila mwisho wa mwezi, kila mwisho wa mwezi wanaachia, wanaachia hicho kichwa, hicho kichwa, hicho kichwa, hicho kichwa kinauma upande, hicho kichwa, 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 kichwa kinauma upande, kichwa kinauma upande. Leo wanaachia, leo wanaachia, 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 ita, wanaachia, ita, ita, kamatao, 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 wanapigwa, wanapigwa. Shangazi mchawi anapigwa, aliyeshika kipawa, kipawa, kipawa chako, kipawa chako, karama yako, karama yako, karama yako, beba kule nyuma. Huyo shangazi anapigwa, anapigwa, anapigwa. Yule shangazi mchawi anapigwa. Jirani, piga, piga. Waziri mchawi, piga, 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 piga. Naona mageti yanapasuka, mageti ya vidonda vya tumbo yanapasuka, yale mageti, yale mageti, mageti, mageti ya kutofanikiwa. Wewe geti, wewe geti, wewe geti, achia, achia, achia. Uvimbe unapasuka. Wewe choka, wewe choka, wewe choka, wewe choka, wewe choka, uliyekaa tumboni, wewe choka, choka, choka. Oh. Yesu, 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 Yesu. Inua mikono juu, inua mikono juu. Kanisa, pokea nyumba yako, pokea wokovu wako, pokea utajiri wako. Hayo majini yanaachia, hayo majini yanaachia, hayo mapepo yanaachia. Waliofunga ndoa yako yanaachia, waliofunga kitambaa na kiona kitambaa. Sikiliza, sikiliza. Inua mikono juu. Namuona mtu kitambaa cheusi wamefunga kwenye mkono ili asipate chochote, kila akipata pesa zinaisha. Kitambaa cheusi, manake kuna mtu anafanyia biashara hiyo mikono yako. Leo siku ya tatu imefika, waachie, waachie hicho kitambaa, waachie, waachie, wa kitambaa, wa kitambaa, wa kitambaa, pale pale nyuma, pale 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 pale, kitambaa, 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 kitambaa cheusi waliofunga ili giza litawale kwenye maisha yako. Wewe unaachiwa, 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 unaachiwa. Wanapigwa, wanapigwa, piga sasa, piga na mikono, piga na mikono, wanapigwa wale wachawi.
Kuna Mungu kama wewe tu ndiwe kimbilio, wewe tu kimbilio,
Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu.
kimbilio, Bwana wewe tu
Hakuna Mungu kama wewe.
Mimi naamini hakuna kansa, hakuna ukimwi unaosimama mbele za Yesu.
Ndio.
Hakuna mateso wala kifo wala mauti.
Oh yes. Yes. Ndio.
Inua mikono juu. Kama kuna uvimbe unayeyuka niliponyosha mkono.
Hallelujah.
Kama kuna uvimbe, kuna matumbo yanadaka watoto leo.
Jesus, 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 Jesus. Sema ee Yesu, kipawa changu, karama yangu ni kito cha thamani, kama ilivyosema Mithali 17
Ee Yesu, kipawa changu, karama yangu ni kito cha thamani, kama ulivyosema Mithali 17 mstari wa 8 kwamba kigeukapo Kinanifanikisha.
mstari wa 8 kwamba kigeukapo kinanifanikisha. Mwaka huu nainuka zaidi ya chochote, zaidi ya magonjwa, zaidi ya ukimwi, Sitakufa, bali nitaishi, ili niyasimulie matendo makuu ya Bwana Yesu ndani ya wokovu, Sema ndani ya wokovu,
Mwaka huu nainuka zaidi ya chochote, zaidi ya magonjwa, zaidi ya ukimwi. Sitakufa, bali nitaishi, ili niyasimulie matendo makuu ya Bwana Yesu ndani ya wokovu. Ndani ya wokovu.
Sema sio mwenye dhambi tena,
sio mwenye dhambi tena.
Hebu sikiliza, kuna muujiza unaenda kutokea hapa. Kuna watu wanatembea kwenye ukame, naambiwa hicho kitu. Kuna watu wanatembea kwenye wakati mgumu, lakini Roho Mtakatifu ataenda kutoa. Yeye anasema anatoa chemchemi jangwani. Na ruhusu hii nguvu ikutangulie popote utakapopita mwaka huu kwa jina la Yesu.
Amen.
Inua mikono yako juu. Mungu atabariki kazi ya mikono yako.
Amen.
Mikono yako hii isikose chochote. Isikose chochote.
Amen.
Nasema isikose chochote.
Amen.
Isikose chochote.
Amen.
Mungu akupe jina jipya.
Amen.
Mungu akupe jina jipya.
Amen.
Aondoe aibu.
Amen.
Njoo tukuombee wewe hapo alipokuwa amekushika wewe. Alipokuwa amekudaka wewe. Njoo sogea. Nanyosha mkono wangu hapa. Nanyosha mkono. Niangalie. Nanyosha mkono. Ninakuondoa leo. We mchawi, kifo chako kimefika. Na ukafe. Ukafe.
Kama wewe hakuna.
Inua mikono yako juu. Kuna nguvu ya Mungu hapa. Wangapi wanaamini tayari vipawa na karama vimerudi hapa? Wangapi wanasema vimerudi leo? Wangapi wanasema karama ya kuhubiri imerudi? Karama ya biashara imerudi? Karama na kibali.
Amen.
Sikia, inua mikono juu, naomba kibali sasa. Nataka niombee kibali.
Sema ee Yesu.
Ee Yesu.
Leo kibali changu popote kiliposhikwa,
Leo kibali changu popote kiliposhikwa, leo kinaachiwa, leo kinaachiwa.
leo kinaachiwa, leo kinaachiwa, Yoyote aliyeshika, sema achia, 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 omba, omba, achia, omba, achia, omba, achia, omba, achia, omba,
yeyote aliyeshika, achia, achia, kwa mamlaka ya jina la Yesu,
Kwa jina la Yesu, achia,
kwa jina la Yesu, achia, achia, kwa jina la Yesu Kristo,
tunanyang'anya, tunapata, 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 tunapata katika mlango lako, tunapata, tunapata,
chomoka
katika jina la Yesu. Kuna mkono Yesu.
Nataka nibariki mikono yako. Yesu wetu mzuri. Mchapie Yesu makofi anayeweza yote. Chapa makofi na vigelegele tena. Chapa makofi na vigelegele tena. Sikilizeni. Alhamisi asubuhi tunamaliza maombi hapa. Tulikuwa na maombi ya wiki mbili kwa ajili ya vibali na kipawa na karama. Amen.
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 Amen. Mimi sio kawaida.
Shika sadaka yako kwa ajili ya somo hili leo. Tusindikize nayo sadaka kwamba Mungu tunakuamini, kipawa, karama. Juu. Shika hiyo sadaka, simama. Simama. Na tarehe 8 kuna sikukuu ya kina mama hapa. Tutakuwepo Alhamisi hapa tarehe 8. Haleluya.
Tunaelewana jamani? Sio mambo ya kitoto. Hadi MC atakuwepo.
Ndio.
Wahubiri watakuwepo.
Amen.
Na mimi nitahubiri, nitakufundisha na kuombea kwamba mwaka ukawe mwaka wa mafuta. Amen.
Amen.
Itika amina kama unaelewa.
Amina.
Uwe binti uwe mama, wanatoa sadaka zao kwa mwazina atu pale, nyosha mkono juu. Kama una 10,000 unampa huyo, unaandika na jina lako. Hiyo siku kutakuwa na kula na kunywa.
Amen.
Wakati wenzetu wanasherehekea siku ya mwanamke duniani, si tutainua hapa kila kitu kilichokuwa kimekwama kwa mwanamke hapa.
Amen. Amen.
Haleluya. 10,000 sio nyingi.
Amen.
Kwa sababu ataandaliwa mpishi kabisa wa kupika.
Amen.
Utangulie, Bwana akakulinde, Bwana akakuinue. Laana watakaotamka adui yako ikarudi juu ya vichwa vyao na uzao wao. Wewe nakubariki katika jina la Yesu. Sema amen.
Neema yako yanitosha, sina cha kujigamba ila neema yako, neema yako yanitosha, sina cha kujisifia ila neema yako, neema yako yanitosha.
Wote wanaokuja, mshangilie Yesu anaokuja, mshangilie Yesu anaokuja, mshangilie Yesu anaokuja. Ongeza makofi kwa Haruni anakuja, mshangilie Yesu anakuja, mshangilie Yesu anapokuja, mshangilie Yesu anapokuja. Ongeza makofi, hayatoshi hayo, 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 hayatoshi hayo. Hawa ndio Mungu aliwakusudia mchana wa leo. Hawa ni ndugu zetu nyakati zote. Kama upo huko na wewe dini yako haina msaada, kimbia tu uje hapa mbele. Tunajua huyu tuko kwenye hatua. Hata kama umekutwa na lolote, tuko duniani, tutakuja kanisa zima. Na sisi hatunaga utani. Na sisi mwenzetu akipatwa tabu tunaenda wote. Ukiwa na sherehe tunaenda wote. Itika amina kama mnanielewa wenyeji. Kama uko tayari uanze maisha mapya na Yesu, na wewe utembee na Yesu, njoo mbele. Kama roho yako inakataa, nakupa dakika moja. Haya, inueni mikono nyie wasamani wengi sana. Sema, Yesu, mimi mwenye dhambi nimekubali leo kuokoka na kuwa mtoto wa madhabahu hii.
Na kuwa mtoto wa Samehe Yesu.
Nisamehe Yesu. Nioshe, nirehemu, nitakase,
Nirehemu.
Nitakase.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu.
Futa jina
Kwenye kitabu cha
Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Kwenye kitabu cha kuanzia leo
Kuanzia leo nitakutumikia, nitakuheshimu, na ikataa dunia na mambo yake yote.
nitakuheshimu na ikataa
Na mambo yake yote.
Baba, ninawaombea neema. Kijana huyu namwombea neema, amekubali kukupokea wewe uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yake, ukamlinde ukamtunze. Bwana uwe pamoja naye, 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 kwa jina la Yesu sema amen. Wanaoamini ni neema yake. Simama, peperusha vitambaa, piga vigeregere. Bado sijasikia.
Unatokea SS. Wa SS wako wapi viongozi wa SS? Anatokea SS huyu. Wale wa SS? Wa SS njoo hapa Rema. Wa SS wanatokea wapi wanangu? Viwandani, viongozi wa huku viwandani wako wapi? Nyie muongezeke viongozi, mbona mnakuwa wachache? Na Mama Baraka ni kiongozi wa huku. Simama. Kuanzia leo. Sawa. Na wewe simama. Kiongozi wa huku. Haleluya. Suma, we kiongozi wa wapi? Wewe nicheze. Hongera mwanangu, unatoka wapi? Soweto huyu hapa, kiongozi wa Soweto. Wewe Mama Joni.
Wa Mama John, hebu simameni wa Mama John. Wengine hapa Mama John. Sijasema viongozi, simameni watu wa Mama John wote. Simama uliofika ibada leo, wengine walifika ibada ya kwanza. Mama John. Mama John, sijakwambia Mwakibete, Mama John tu. Mama John. Mama John. Jina nakupenda sana. Inua kila mmoja mkono wake wa kulia nikuombee kwa wiki nzima.
Baba, wiki nzima tunaiendea wiki ya Jumatatu, tunahitaji mkono wako wenye nguvu. Tunayo majukumu, tunazo kazi, tunazo ndoa, tunayo watoto, tunao wanyama. Baba, katutangulie. Tunavyo vyombo vya usafiri, tunayo magari Baba, tunayo magari, tutapanda ndege. Nenda katulinde, nenda katufunike, tusaidie kanisa hili Bwana. Watu wote ukawape neema wanapofanya biashara, kawasaidie wewe na magari, kwa sababu magari ni vitu vya kawaida kwetu. Tumepata neema kwako Baba, kalisaidia kanisa likakatae dhambi, likashinde uzinzi, likashinde ulevi, likashinde mabaya. Neema ya kipawa cha Roho Mtakatifu na kiachilia juu yenu. Hakuna geti wala mlango utakao kuzuia wewe. Kama Samsoni alivyokuwa na nguvu za kuingoa geti, uwe na nguvu zaidi ya Samsoni, ukang'oe mabaya, mbegu njema ukaikute. Umebarikiwa mwanangu, unapoingia, unapotoka, umebarikiwa, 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 umebarikiwa. Nasema umebarikiwa, umebarikiwa kwa jina la Yesu.
Hakuna mchawi atakayekugusa. Hakuna mchawi atakayekugusa. Neema hii ikawe juu yenu. Nasema neema hii ikawe juu yenu kwa damu ya Yesu Kristo.